Zaidi ya wananchi 2,000 wa vijiji vya Mombose na Mbubutole wilayani Chemba katika mkoa wa Dodoma wametakiwa kutopoteza wakati kwa kuendelea kukaa katika eneo la mradi wa maji wa bwawa la Falkwa mara tu watakapolipwa fidia za zaidi ya shilingi bilioni 7. Wameambiwa hayo baada ya uhakiki wa fidia kuanza, ambapo serikali inatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 900 kujenga mradi huo mkubwa wa bwawa la maji. Mwenzetu Allen Silver ana undani wa taarifa hiyo.
Septemba 26 mwaka huu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo aliagiza zoezi la ulipaji wa fidia kwa wananchi wa eneo hilo lianze mara moja ifikapo Oktoba 16 mwaka huu, ili wananchi waweze kupisha eneo hilo la ujenzi wa mradi wa maji wa bwawa la Falkwa. Siku chache baada ya kutolewa kwa agizo hilo, wataalamu tayari wanaendelea na zoezi la uhakiki pamoja na kutoa elimu kwa wananchi wa vijiji vilivyoguswa na mradi huo, ambapo akizungumza na wananchi katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Chemba Simon Udunga akatoa rai kwa wananchi kuhakikisha wanaondoka katika eneo hilo ndani ya miezi 3 mara baada ya kulipwa fidia.
Serikali kuanzia sasa inaendelea kuandaa lile eneo. Una muda wa kutosha wa sisi kufanya hivyo, kwa sababu baada ya fidia kutolewa una siku zako 90 za kufanya maandalizi ya kuhama. Kwa hiyo kuanzia hela inaposoma kwenye akaunti yako unaanza kuhesabu siku zako ngapi? Siku 90 ni miezi 3.
Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakapata fursa ya kutoa neno.
Mpaka sasa hivi tumeambiwa tufungue akaunti. Baada ya kufungua akaunti, kwa kweli sisi matarajio yetu tulikuwa tunapenda tulipwe hizi hela vizuri.
Labda changamoto ambayo kidogo bado tunaiona kwamba yale maeneo ambayo tulikuwa tumeahidiwa kwamba tutatengewa maeneo ya kwenda kufanya makazi, mpaka sasa hivi yale maeneo hayajapimwa na hatujui kwamba tutagawiwa kipande cha ardhi cha kiasi gani.
Ujenzi wa mradi huu wa bwawa la Falkwa baada ya kukamilika unatarajiwa kutoa huduma ya maji katika wilaya ya Kondoa, Chemba, Bahi pamoja na jiji la Dodoma ambalo kwa sasa lina idadi kubwa ya ongezeko la watu wanaohamia makao makuu ya nchi Dodoma. Allen Silveri, Azam News.